Meneja, mimi sija hapa kupata story bwana.
Sawa.
TFF jana ametoa taarifa kufungia uwanja wetu wa CCM Mkwakwani. Nahitaji kujua sababu waliofanya wafungie uwanja ni nini?
Sababu waliofanya wafungie uwanja kwa sababu uwanja ulikuwa hauna kijani kabisa ulipokuwa kwenye TV, ndio sababu.
Hiyo ndio sababu. Kwa nini uwanja ulikuwa hauna kijani?
Uwanja ulikuwa hauna kijani siku 7 nyuma, yani kama siku 7 au 8 nyuma, uwanja ulikuwa uko vizuri na majani yake mazuri kabisa. Kwa hiyo nilipokuja hapa kukagua uwanja asubuhi, nikakuta uwanja wote umezungukwa na mchwa, yani mchwa walikuwa wametandaa kwenye uwanja. Kwa hiyo nikachukua watu wangu ninaosaidiana nao kazi, tukaukata huu uwanja zero ili kuweza kupiga dawa. Kwa hiyo tukaukata uwanja zero, tukapiga dawa kuondoa mchwa. Bahati mbaya tulipomaliza hiyo kazi, tunataka kumwagilia, tunaenda kwenye matenki, maji hamna. Kwa hiyo tulipoona maji hamna, tukamwita fundi. Fundi kuja akasema kuna sehemu inavuja kutoka kwenye kisima kwenda kwenye matenki. Kwa hiyo tukatafuta hiyo sehemu mpaka tukakuja kuipata kutengeneza, karibu siku 2 sijamwagilia uwanja. Kwa hiyo ile dawa ya mchwa na uwanja umwagiliwi na jua lilivyokuwa kali. Kwa hiyo siku nilokuja kumwagilia, siku hiyo hiyo ikawa na African Sports wana mechi baada ya siku 2. Kwa hiyo wakaja wakafanya mazoezi, kulikuwa siwezi kuwakatalia. Siku ya pili yake ni kumwagilia, sipati kumwagilia vizuri, Geita nao wamekuja kufanya mazoezi. Siku ya tatu yake mechi ya African Sports na Geita. Siku ya nne tumemaliza, nataka tena kumwagilia vya kutosha, Coast wamefanya mazoezi. Siku ya tano na Mbeya City wamefanya mazoezi. Na jana imekuwa mechi. Kwa hiyo ile nilivyoukata na kukosa maji ile siku 2 ndio umeleta madhara yote haya mnayoyaona.
Sawa. Sasa sisi tunakumbuka au sisi tunakumbuka hapa kwamba uwanja wetu huu kabla ya kuwa na majani haya mapya ambao wataalamu walituambia ni majani ambayo yalitoka Uholanzi, mbegu yake hii. Tulikuwa na majani yale ya asili ambayo kiufupi hayakuwa majani ya mpira halisia. Wakati umebadilika, tukasema twendeni sasa katika majani ya mpira. Na wakati ule ilikuwa hapa majani yalikuwa aina nyingi sana uwanjani hapo kwenye pichi. Ne? Ndio tukasema kwamba sasa tutokeni kule. Tukaamua kwamba kutoa majani yote yale, lakini kutoa udongo wote ule wa juu, tukaamua kuleta udongo mwingine chini ya wataalamu. Alafu baadaye ndio tukapanda yale majani. Sasa mimi niseme tu, yawezekana wakati tunaanza ukarabati ule, yapo baadhi ya maeneo hatukuwa makini sana. Lazima tukiri, kwa sababu unapouleta udongo maana lazima utakuwa umejiridhisha kwamba udongo huu ni sawasawa. Maanake udongo huu labda kwa afya yake utakabiliwa labda na wadudu aina fulani, labda utahitaji, lazima tulikuwa tulijiridhisha hivyo, na kama hatukujiridhisha hivyo, manake hilo ni kosa la kwanza ambalo tulikuwa tumelifanya. Lakini si ambayo sipendi kuamini sana, kwa sababu toka tumefanya huo ukarabati changamoto hatujakumbana nayo tumekumbana nayo hivi karibuni. Kinachonipelekea mimi nikadhani yawezekana ni baadhi ya uzembe ambao tumefanya hapa, ya ambao mpaka ikapelekea mchwa kutokea hapa, kwa sababu mchwa hawezi kutokea tu hivi hivi ghafla. Maana yake lazima ile dawa tuliokuwa tunaomba tumwagie baada ya muda fulani, kila baada ya muda fulani tumwage dawa, tukawa hatukumwaga, ndio maana lazima mchwa walitokea hapo. Na kiuhalisia huwezi kuja kucheza mpira wakati mchwa wapo. Ndio maana nyinyi wapelekea kuhakikisha kwamba mnakata yale majani kuanzia zero kabisa, ili baadaye sasa muweze kumwagilia. Lakini changamoto yake ilitokea hiyo ni ya maji sasa. Na wakati huo uwanja sasa kawa umezidiwa, hawa wanakuja kufanya mazoezi, wengine kufanya mazoezi, wengine kufanya mazoezi, muda wa kumwagilia ukawa ni mdogo, ndio maana ule ukijani ukawa umepotea. Ndio kitu ambacho TFF walishtuka nacho sana hiko, kwa sababu hawakupata muda wa kupata maelezo, chama maelezo wale kwa mimi niseme ni uzembe ambao umefanyika mahala hapa. Sasa nielekeze, Nielekeze, tunakwenda kuunda kamati ndogo kupitia kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, ambayo ishirikiane na meneja wetu lakini na wenzetu wa TFF kuona kwamba hili ambalo limejitokeza hapa tulitatue kwa haraka ili vilabu vyetu viweze kurudi kucheza mpira hapa baada ya TFF, lakini pia tuhakikishe kwamba tatizo kama hili halijirudi tena kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, kwa sababu lengo letu na wadau wa mchezo hapa wapo, viongozi wa Coastal Union wapo, viongozi wa African Sports wapo, chama cha mpira miguu mkoa wa Tanga hapa wapo, ambao wote hawa tegemeo lao ni uwanja wa CCM Mkwakwani. Leo uwanja huu unapokwenda kufungiwa, maana yake lazima Coast watafute uwanja mwingine wa kwenda kucheza, watakwenda Arusha, watakwenda mahala pengine. Maana yake ni gharama kubwa na kwenda kuitumia wakati uwanja huu upo. Uwanja huu unapofungiwa, maana yake lazima tukubali African gharama kubwa kwenda kuitumia wakati uwanja huu upo. Lazima vilabu vingine vya madaraja mengine watafute uwanja mwingine wakachezee wakati uwanja huu upo. Hatuwezi kukubali kama Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais hawezi kukubali, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sisi ni wadau namba moja, Chama cha Mapinduzi ni wadau namba moja kwenye swala zima la michezo. Ndio maana katika ilani ya uchaguzi zote, hata ilani hii ya uchaguzi mpya ya mwaka 2025 mwaka 2030 tumezungumzia sana swala zima la mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine. Sasa jitihada kubwa tunazozifanya kama viongozi kutafuta fedha kwa wadau mbalimbali, lakini hata wakati mwingine wengine kutoa vyao mifukoni kwa ajili ya kusapoti viwanja vyetu hivi, kuondoa changamoto zinazokabili. Sasa lazima tuwaonee huruma wale wanaotoa vyao mifukoni, ili nao waone kwamba sisi tuko serious katika swala zima la michezo. Kwa hiyo hili niseme halikubaliki hata kidogo, na limetuhuzunisha, limetusikitisha sana. Na mfahamu TFF ni wadau wakubwa sana katika uwanja huu. Tunaposema ukarabati, maana yake wao TFF wameshirikiana na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kufanya ukarabati hapa. Hayo yote mnayosikia ambayo tumeyafanya hapa ni kwa sababu ya ushirikiano mkubwa wa TFF na chama chetu na wadau wengine wa michezo. Sasa leo tunapoona hali kama hii imejitokeza, ulimwengu umeshuhudia uwanja kufungiwa, sisi lazima lituhuzunishe. Ndio maana nimekuja kwa haraka sana. Nilikuwa safarini lakini nikasema lazima nichukue safari nije hapa tuone changamoto hii tunaitatua kwa haraka. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Tanga, wadau wa michezo nchini kote ambao wanategemea uwanja huu, kwamba changamoto hii ambayo imepelekea uwanja huu kufungiwa tutakwenda kuitatua kwa haraka na tatizo hili halitajirudia tena. Na wale wote ambao sasa baada ya hapa watafanya uzembe mmoja au mwingine, kiukweli baada ya hapa itabidi watupishe, tutatafuta watu wengine ambao watakoweza kwenda na spidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Yake. Lakini pili nitoe pole kwa wadau na wapenzi wa klabu ya mpira wa miguu Coastal Union ambayo imekuwa ikiwapa burudani zaidi inapokuwa katika uwanja wa Mkwakwani kwa athari hii ambayo imejitokeza kwao, kwa sababu inaweza kupelekea kukosa baadhi ya mechi muhimu katika mashindano haya. Lakini niwatie moyo kwa sababu tumewasiliana na mmiliki wa uwanja, tumewasiliana na wenye dhamana ya kurekebisha uwanja huu, jambo hili linaenda kutibiwa ndani ya muda mfupi. Kama Coastal Union hatupendezwi kucheza nje ya mkoa wa Tanga, nje ya uwanja wa Mkwakwani, kwa sababu tu sio kwa sababu ya gharama, lakini tunawanyima burudani wale ambao ni wapenzi wetu. Na mechi inayofuata mnajua tunacheza nje dhidi ya Mashujaa kule Kigoma. Baada ya hapo tutakuwa na mchezo dhidi ya Yanga. Kwa tutafanya mawasiliano ya haraka kuhakikisha kwamba kama kuna uwezekano mchezo ule unachezwa katika uwanja huu wa Mkwakwani, kwa sababu sote tumepitia, tumeona changamoto iliyokuwa hapa sio kubwa, ilikuwa ni upungufu wa maji na maji yameanza kumwagiliwa katika uwanja huu, kijani imeanza kurudi. Hivyo tutafanya mawasiliano ya haraka na bodi ya ligi kuu ya Tanzania ili kuhakikisha kwamba uwanja huu, kwa sababu ulifungiwa kwa sababu mchezo kijani umerudi, basi hakuna sababu ya kuendelea kufungiwa tena. Baada ya kusema.
Naomba niseme naitwa Selebosi Mustafa, mwenyekiti wa African Sports. Kubwa zaidi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufika pamoja, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wa chama mkoa ambaye ameona peke yake hawezi kulifanya, ikabidi aite wadau mbalimbali kushuhudia hili ambalo limeonekana mbele yetu. Kubwa zaidi ni changamoto zilizoko ndani ya uwanja, na sisi wote tumeziona, tumeshuhudia kwa macho yetu. Tumsikiza meneja wa uwanja, tumsikiza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na tumsikiza mwenyekiti. Lakini kubwa zaidi twende kwenye maazimio tu aliyotoa mwenyekiti. Moja ni kuundwa kamati ambayo kwa njia moja ama nyingine itaona umuhimu wa kulisimamia hili kwa haraka zaidi, kwa sababu lengo la sisi wadau wa michezo tunataka kuona kwamba mashindano haya ya madaraja tofauti tofauti yanayosimamiwa na TFF yote yanabakia ndani ya uwanja wa Mkwakwani. Moja ni kuongeza kipato cha watu wa Tanga, lakini la pili ni kuleta burudani kwa watu wa Tanga. Kwa hiyo moja kubwa zaidi ni kupunguza vile vile gharama za uendeshaji ambao timu zinaweza kufika mahali zikabeba. Kwa mfano African Sports jana ilikuwa na mchezo, juzi jana ilikuwa na mchezo Dar es Salaam, mchezo ambao ni wa away. Kwa tunategemea mchezo wetu wa home ufanyike hapa. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwa jitihada za mwenyekiti binafsi, kwa uwezo wa mwenyekiti binafsi, tunaamini kabisa as soon as possible uwanja huu utafanya kazi kwa haraka zaidi. Nashukuru sana.